Watazamaji wanataka kujua ni nini ambacho kinaonyeshwa hapa.
Ninaitwa Ernest Emmanuel, mimi ni afisa uhusiano mkuu Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Chuo cha Mweka ni mojawapo ya taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo sisi Mweka tuko Moshi na tunafanya kazi za kufundisha, kufanya tafiti mbalimbali na kutoa ushauri wa kitaalamu unaohusiana na mambo ya wanyamapori na utalii. Tunafundisha masomo yetu katika ngazi za certificate mpaka master degree, lakini pia tunafundisha kozi fupi fupi zinazohusiana mambo ya wanyamapori na mambo ya utalii. Hizi taswira mnazoziona hapa ni specimen kwa ajili ya kufundishia wanafunzi wetu. Kwa hiyo mojawapo ya masomo tunaofundisha pale chuoni ni kutengeneza taswira za wanyamapori. Kwa mfano huyu kuku mnayemuona ametengenezwa hapo hapo chuoni na ni product ya wanafunzi wetu ndio wametengeneza hii hapa mpaka imekamilika. Hili somo tunaita ni Captive Wildlife Management and Taxidermy, ambalo tunawafundisha wanafunzi moja, kuajiriwa, lakini pili wanaweza wakajiajiri wao wenyewe wakafanya vitu kama hivi.
Hii ni sanaa, lakini huyu kuku anaonekana kabisa manyoya ni ya ukweli. Kila kitu ni cha ukweli hapa ambacho hakijaondolewa ama vingine ni vya bandia.
Okay. Kwanza hawa ni wanyama halisi. Kwa mfano huyu kuku, vitu ambavyo ni vya ukweli ni haya manyoya, lakini vitu vinavyoharibika vyote mwilini tunavitoa ambavyo vinakuwa havipo. Ukiangalia kwa mfano procedure ya kutengeneza huyo simba, unakwenda unamuinda. Baada ya kumuinda, lakini uendi kuwinda hivi hivi, lazima upewe kibali na wizara. Baada ya kupewa kibali na wizara, sasa unaenda unamuinda. Baada ya kumuinda unamuingiza katika maabara. Baada ya kumuingiza katika maabara, unamchuna ngozi kitaalamu kabisa. Baada ya kumchuna ngozi kitaalamu, unaondoa vitu vinavyoharibika mwilini ambavyo ni kama nyama, matumbo, macho, ulimi, vyote vinavyoharibika unaviondoa. Baada ya kuondoa vitu vinavyoharibika, anabaki na ile skeletoni yake kwa maana ya mifupa. Kibaki na ile skeletoni yake kwa maana ya mifupa, unamvalisha kitu kigumu ambacho kiko ni mathalan ya POP naweza nikasema. Kishamvalisha kile kitu kigumu kwa kufuata lile umbo lake la awali jinsi alivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, unamrudishia ngozi yake, unamwekea dawa then unamrudishia ngozi yake. Baada ya kumrudishia ngozi yake, sasa unamshona taratibu. Baada ya kumshona, anakuwa katika umbo hilo jinsi anavyoonekana.
Na lengo hasa ni nini la kuwafundisha huku wakiwepo wanyama hawa ambao wamekaushwa? Lengo hasa ni nini kwa hawa wanafunzi katika iko chuo?
Okay. Awali nimesema kwamba hii ni kozi tunawafundisha wale wanafunzi, na tunawafundisha mmoja waweze kuajiriwa, lakini pili waweze kujiajiri. Hizi taswira za wanyama unazoziona pale chuoni tunazitumia kama specimen kwa ajili ya kuwafundishia, lakini kwa upande wa pili hizi zinatumika maofisini, zinatumika mahotelini kwa ajili ya kuvutia wageni kama mapambo na kadhalika. Kwa hiyo tunawafundisha, moja anaweza akajiajiri, lakini pili anaweza akaajiriwa. Akijiajiri ni kwamba atakuwa anatengeneza hivi kwa kufuata taratibu tu za serikali jinsi zilivyo, na anaenda anauza katika mahoteli, katika maofisi mbalimbali. Kwa hiyo anakuwa anaweza akajiingizia kipato yeye mwenyewe kuliko kukaa kusubiri kuja kuajiriwa na serikali au taasisi yoyote. Kumbe anaweza akajiajiri, akaajiri na watu wengine pia.
Kwa maana unamaanisha kwamba mtu anayetoka chuo cha Mweka akitaka kujiajiri akafundishwa jinsi ya kutengeneza hawa wanyama kwa artificial, lakini kwa kutumia uasili wa ule mnyama kwa kufata mfumo wa kumkausha na kuondoa hivyo vitu vya mwilini, lakini uwindaji wa huyu mnyama ili ampate na aweze kumkausha kwa ajili ya sanaa yake aweze kujiajiri, ni lazima apate kibali. Je, hili kwa wanafunzi wenu ambao wanatoka pale wanapokwenda kujiajiri wanapata hivi vibali kweli ili waweze kutimiza ndoto zao za kupitia hapo Mweka?
Yes, vibali wanapata. Unajua cha msingi ni taratibu tu za serikali kuzingatiwa.
Serikali kupitia serikali ya awamu ya tano, Mheshimiwa marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli aliruhusu mpaka sasa hivi, ndio maana unasikia bucha za wanyama, bucha za nyamapori, watu wanaenda wananunua nyamapori mabuchani. Hivyo vitu havikuwahi kuwepo, lakini marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliruhusu hivi vitu vikawa vinafanyika. Kwa hiyo kama taratibu za serikali zinazingatiwa, watu wanafata mchakato ambao ni sahihi, hamna tatizo, watu wanapewa vibali kama kawaida. Na bahati nzuri watoa vibali wenyewe wako hapa hapa katika banda hili. Unaenda tu wizarani kule, shaomba. Kuna taasisi nyingine ya serikali ambayo inaitwa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA, wao ndio wanatoa kibali cha kwenda kuwinda. Wanakuelekeza kabisa unaenda unawinda wapi na unawinda nini. Uende kuwinda hivi hivi. Kwa wanakuelekeza unawinda wapi, unawinda nini. Kama ni simba dume watakuambia labda simba mzee, sio simba kijana, kuna sababu pia. Kwa hiyo vibali vinatolewa. Kwa hiyo cha msingi hapo ni kufuata tu masharti na vigezo na maelekezo ya serikali inavyoelekeza. Vinginevyo itakuwa ni kitu haramu. Lakini baada ya kufuata vigezo vyote, vibali vyote vikapatikana, hicho kitu kitakuwa kiko halali.
Labda lingine ambalo linapatikana chuoni mbali na haya, kwa upande wa nyinyi mnawafundisha hawa wanafunzi wanatumika maeneo gani mbali na kujiajiri?
Kama nilivyosema, wanafunzi wetu tunawafundisha kuanzia ngazi za certificates, diploma, degree ya kwanza, postgraduate diploma na master degree. Kwa hiyo wanaoanza ngazi ya certificate mpaka diploma, wengi wao wanaajiriwa kama maaskari wa wanyamapori. Wengi wao ukiingia kule ndo unakuta combat nini, wanasaidia kulinda wanyamapori, na wengine wanafanya shughuli mbalimbali za utalii kama kuongoza watalii na nini hivyo. Lakini pia wanaofanya bachelor degree mpaka master degree, wao kazi yao ni kutoa ushauri wa kitaalamu, au sasa ndo tunaita ma experts.